Bwana, karibu sana ndani ya tamthilia yako pendwa kabisa ikiwa ni mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali. Leo nikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025, mfululizo na mfuatano wa matukio katika tamthilia yako pendwa ya Jua Kali ambayo yameendelea kuleta msisimuo mkubwa zaidi kwa watazamaji wanaoitazama, wanaofuatilia mchongo huu wa Jua Kali. Bwana, leo tunaye Frank, tunaye Maria, tunaye Mr. Thomas kwa sababu of course leo bana Thomas ameonekana mtu ambaye anachanganyikiwa sana bana, lakini pia bana Frank mtu ambaye bana hayuko sawa, ukizingatia ametoka kwenye mazishi ya ndugu zake au sio bana, kwa hiyo hayuko sawa kabisa, huku Thomas akimsisitiza twende kwa bana aweze kwenda kumuona Madam Regina pale ofisini kwake, lakini huko ofisini kwa Regina yuko na Enzo ambapo wana discuss mambo yao pia. So kitu ambacho kimeweza kumchanganya zaidi bana siku ya leo Frank baada ya kumuuliza mchumba wake au mke wake ambaye anaitwa Maria ambaye akamwambia pete yangu ya uchumba ambayo nilikuvalisha mbona siioni? Maria akamwambia mimi siwezi kuiona kwa sababu ulishaniambia tupeane space, uniambia tuweze kuachana. Sasa nakaaje na pete yako? Kwa hiyo hicho kitu ndio alichoweza kukijibu Maria kwa upande wake. Sasa akamwomba msaada rafiki yake Thomas aweze kumsaidia kusolve issue yake na Maria, kwa sababu anaona kabisa kuna kuelekea anaweza kampoteza. Unaona, kwa sababu mwanzoni anamwambia naomba tuzungumze, Maria akamwambia kama kutakuwa kuna issue za ofisini it's okay, tunaweza tukazungumza, lakini kama kuna issue zingine za tofauti naomba nikafanye kazi zingine huko nje kwa sababu nina majukumu mengine. Kwa hiyo pia Frank ameonekana kuchukizwa sana na tukio la yeye kuweza kuita boss na Maria. By the way, Maria anamwambia nikuite nani kwa sababu ndo jina lako. So issue ipo hivyo bana, penzi la Frank na Maria limezidi kuwa na utata zaidi na limekuwa lenye bana lilikosa ile nguvu bana ya kimapenzi na hisia ndani yake, au sio bana? Mimi naitwa Chris JR msanuaji, niambie kitu gani nakikubali zaidi kutokea kwa wawili hao.